Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mjasiriamali ambaye amewekeza kwenye kiwanda kidogo cha kusindika bidhaa za nafaka, Bwana Deogratius Edmund Mtikile, katika mahojiano na Hotmix kuhusu jinsi anavyotimiza ndoto zake kutoka kuwa mfanyabiashara mdogo hadi mjasiriamali wa kati. Katika maelezo yake, Bwana Mtikile amesema kuna haja ya wajasiriamali kutokata tamaa na kufuatilia kwa makini maelekezo ya wataalam huku wakijifunza kutoka kwa wenzao waliofanikiwa kama ambavyo wamekuwa wakifanya wasindikaji wa sembe katika eneo la Manzese.
Mtu yeyote aliyofanikiwa huwa anakuwa amejifundisha kwa mtu aliyofanikiwa. Hivyo napenda tuendelee kuungana na pia na kuitikia inapoitwa semina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata elimu, basi tuweze kuungana, tuwe pamoja ili kusudi tuweze kupata elimu, tuweze kubadilika. Isionekane ni watu ambao siku zote tunafanya sehemu tusioweza kukua. Hivyo tuonekane ni watu ambao tunaenda tunabadilika kutokana na elimu tunayoipata kwa ajili ya kubadilisha mazingira, kwa ajili ya kuweza kubadilika, viwanda vyetu vionekane ni vya kisasa, bidhaa zetu ziwe za kisasa. Naamini hakika kweli itakuwa ni Tanzania ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo napenda tubadilike toka katika kutengeneza katika kiwango cha chini, basi at least tuweze kufikia kiwango cha juu. Itapendeza zaidi inapoonekana ni zaidi ya mtu mmoja ambao wanaonekana wanabadilika, hususan ukiangalia kwa watu wa Manzese, si ile mtizamo mtu abaki akidharau akifikiri Manzese. Hebu ionekane ni Manzese ya sasa ambayo ni ya kisasa.
Asante mtazamaji kuwa na sisi. Hiyo tuliweka ni habari yetu, tumetoka kusikiliza hivi punde habari yetu ya biashara, lakini kikubwa inaendana na kile tulichokizungumza sisi. Mjasiriamali hapo yeye amekomaa kuanzia chini mpaka unaona sasa hivi kiwanda chake kinakuwa. Baada ya miaka 5 atakuwa sehemu nyingine kabisa. Na ni sisi tunajiwekea malengo, jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza ili tufikie pale tunapotaka, tupige hatua. Na niko na mgeni wangu Experience Mutabuzi, yeye ni mchumi, na kikubwa tunaangalia jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza. Lakini kwake nikirudi, bwana Wabongo sisi tunawekaga kwanza heri ya mwaka mpya.
Asante kwako pia.
Asante sana. Wabongo sisi tunaweka malengo, lakini ikifika mwezi Disemba nakuta mtu anagugumia gugumia tu kwamba kiukweli nilipanga sio kujenga nyumba mwaka huu lakini nimeshindwa.
Ndio, ndio. Sawa.
Unafikiri tunapotaka kupanga malengo ni nini hasa tunapaswa kuzingatia?
Asante sana. Kwa sababu tuna address watu wa kada mbalimbali.
Yes.
Kuna watu ambao ni wa hali ya chini, kuna watu ambao wa hali ya kati na hali ya juu.
Okay.
Lakini kiufupi ni kwamba malengo yana formula yake. Siku zote huwezi kupanga malengo bila kufahamu unapanga nini, si ndio?
Okay. Okay.
Na mi huwa siku zote huwa napenda kutumia formula ya, kuna principle inaitwa principle of sowing and reaping. Yaani inaitwa ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Okay.
Ni kwamba hiyo principle iko very simple. Ni kwamba wakati una plan kwa ajili ya kesho, sawa? Unapaswa kufahamu kwanza kwamba una plan kitu gani, sawa?
Okay.
Pia unapaswa kufahamu kwamba unataka kitu kitokee katika wakati gani, na unapaswa kufahamu kwamba una nyenzo gani za kuweza kufanikisha hicho kitu kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo katika makosa ambayo tunafanya ni kwamba tuna plan bila kuwa na hiyo insight.
Okay.
Hiyo kama huo mtazamo tunakuwa hatuna. Tuna plan, yani mtu unakuwa unatamani kitu kiwepo lakini hakina msingi.
Tuchukulie huna kochi hata moja, unasema kwamba mimi mwaka huu nitanunua sofa tena la milioni 5.
Sawa. Sawa.
Wakati huo kipato chako kwa siku unaweza unaingiza faida 3,000.
Sawa.
Itawezekana kwa mwaka?
Asante sana, swali zuri. Yaani point iko pale pale kwamba una plani, unataka kochi ya milioni 5, lakini umeshakaa chini na kujiuliza resources zako ulizonazo zinaweza kufikisha zitakufikisha milioni 5. Umeona? Kwa hiyo ni katika kuplan ni muda ambao vichwa vinafanya kazi. Unapojipa target kubwa sana ni muda wako wewe ku crack kichwa chako, uangalie jinsi ambavyo unaweza kupata hiyo milioni 5 kwa haraka. Umeona? Usikae pale ukaanza kuwaza kwamba kwa sababu mimi nauza mandazi napata shilingi 3,000 kwa siku, basi nitapata milioni 5 kwa muda wa miezi 3. Haitawezekana. Inapaswa sasa uanze kufikiria namna ambavyo unaweza ukadivide hiyo biashara yako ukatengeneza nyingine hivi hivi na hivi mpaka ukapata kiasi cha kutosha cha kuweza kununua hilo kochi lako la milioni 5.
Tuchukulie sasa hivi tunajua huu mwezi wa kwanza wa mwaka huu, labda kuna wengine wanataka kuongeza elimu.
Sawa.
Tuchukulie mtu anayeongeza elimu sasa hivi na hasa ya chuo, tunasemea ya chuo kwa sababu kama ni sekondari atakuwa bado anaendelea sekondari yake.
Sawa, sawa. Sawa.
Mtu wa chuo sasa hivi anasema mimi nitasoma masters, nitasoma degree mwaka huu. Hizo plani hizo, lakini huku nyuma andae vitu gani ambako vitampeleka huku juu aweze kufikia, asiishie kati.
Sawa. Katika naweza kasema disaster au katika vitu ambavyo huwa vinaumiza mwanadamu ni pale anapo plan kitu akaishia katikati. Na mimi nimeona watu wengi sana wa namna hiyo. Mtu anakwambia bana, mimi nataka by mwaka kesho niwe nimeanza kusoma masters ya kitu fulani.
Okay.
Lakini muda ukija kufika unashangaa hajaanza kusoma. Ukija kumuuliza atakupa sababu nyingi sana. Lakini point ni kwamba unapokuwa una plan kusoma ni kwamba inapaswa kwanza uangalie nani, yaani mazingira ambayo yamezunguka kusoma kwako. Kuna watu wana plan kusoma huku wana familia.
Okay.
Umeona? Mtu ana watoto, watoto wengi sana, yes, wana majukumu ni mengi sana.
Ana watoto watatu au wawili wadogo.
Mtu ana plan kusoma, kipato chake anategemea ajira. Umeona? Ajira, mshahara labda ni mdogo na elimu inamhitaji hela nyingi. Hana sehemu nyingine ya kupata hiyo pesa. Tayari yani yuko katika hali kubwa sana ya kufanya nini? Ya kufeli. Na mambo mengine kama hayo hapo. Kwa hiyo unapaswa wakati una plan kusoma, unapaswa umeshaangalia mazingira yote kwamba utaweza kuendana na hali iliyopo wakati huo.
Okay. Huku una mtihani, huku hujamaliza ada, huku mtoto anaumwa. Mtazamaji, tuko katika siku ya kwanza ya mwaka mpya, tukiwa katika mjadala, tunaangalia jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza, na ili yakamilike tufikie malengo, sio malengo ya mwaka huu yakutane na malengo ya mwakani. Nambari ya simu iko katika runinga yako, hebu tupigie, wewe umepanga malengo gani? Au mwaka jana 2017 uliweka malengo yako, umeyatimiza yapi? Yepi yameshindikana na kwa nini yalishindikana? Wewe mwenyewe utakuwa unafahamu. Tupigie, nambari ya simu iko katika runinga yako hivi sasa. Niko na mgeni wangu humo mchumi Bwana Mutabuzi, tunaendelea na mjadala huu. Na pia kuna malengo ya muda mrefu tunachanganya na malengo ya muda mfupi.
Mfupi.
Malengo ya muda mrefu ni yapi? Ya muda mfupi ni yapi? Ili tuweze kutekeleza.
Asante.
Inawezekana ya muda mfupi afu sisi tunayafanyia muda mrefu.
Ni kweli.
Ehe.
Ya, swali zuri ni kwamba kuna malengo ya muda mrefu na muda mfupi kama ulivyosema. Na malengo siku zote ya muda mrefu huwa yanachukua muda zaidi ya mwaka mmoja. Yaani hiyo ndio principle. Kwamba yani lengo ambalo linachukua la muda mrefu ni zaidi ya mwaka mmoja. Sawa? Na lengo la muda mfupi ni lengo ambalo unaweza ukalifanya ndani ya mwaka mmoja.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo mfano wa malengo ya muda mrefu labda nitoe. Kwa mfano mtu una plan kujenga nyumba.
Okay.
Mara nyingi ni vigumu sana kumaliza nyumba ndani ya mwaka mmoja kwa watu wengi, hasa kwa ya cha kawaida cha chini.
Wenye kipato kile cha kawaida.
Mara nyingi unakuta unaweza kuchukua hata miaka 2 kumaliza nyumba yako. Kwa hiyo ni lengo la kuwa la muda mrefu. Lakini hilo pia inaweza kuwa la muda mfupi kwa mtu ambaye yuko vizuri.
Ana kipato.
Si ndio?
Yeah.
Okay, lengo la kwa mfano kama unataka kununua gari. Kununua gari hiyo ni lengo la muda mfupi. Unaweza ukaweka ndani ya mwaka mmoja ukawa umenunua gari.
Gari.
Lakini principle iko hivi kwamba wakati unapanga malengo yako ya muda mrefu na muda mfupi, unapaswa kuhakikisha kwamba unapambana utimize malengo ya muda mfupi ili yakusaidie kufikisha malengo ya muda mrefu.
Okay.
Nitoe mfano. Kwa mfano una plan kununua labda gari ya milioni kama 25.
Okay.
Alafu kipato chako kwa mwezi ni kama milioni ni kama labda ni kama 500,000 tuseme kwa mwezi. Tayari kwako hiyo ni lengo la muda mrefu. Kwa sababu ukitaka gari milioni 25 inabidi upambane sana kuweza inakatwa kodi kila kitu.
Kumbuka hiyo 500,000 inakatwa kodi hapo.
Kwa hiyo yep, ndio.
Unabaki na 300,000 fulani hivi na.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unapaswa kupambana ili kwamba hata kama mwaka unaishi walau umefikisha hata milioni kama 15.
Okay. Nikukatishe, tuna mtazamaji wetu Tarek kutokea Morogoro. Karibu, tuambie malengo yako na yapi yalichemka, yapi ulipita. Ya, takuja tena Tarek kutokea Morogoro. Yes, unaweza kaendelea.
Okay. Yep. Kwa hiyo at the end of the day, at the end of the year ukiwa unapiga mahesabu yako unakuta kwamba haukufikisha milioni 25 lakini umefikisha milioni kama labda 17. Kwa hiyo tayari hiyo nani ndani ya mwaka mmoja tayari yale malengo yako ya muda mfupi yamekusaidia kusogea lengo kubwa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unapaswa kuwa unacheza katika hiyo mantiki.
Okay. Lakini pia nilikuwa nataka nije huko kwa unawezaje mtu ukajipima kwamba nimefanikiwa? Yaani sawa, nimepanga malengo yangu let's say kwa mwaka uliopita nimepanga malengo yangu 7 ya muda mrefu kama 3, ya muda mfupi 4.
Sawa. Sawa.
Lakini kati ya haya nimefanikisha 5.
Sawa.
Je, hapo mimi nitakuwa kwenye nimefanikiwa ama nimefeli na ni kwa sababu zipi?
Okay. Ya, ni swali zuri kwa sababu mwisho wa siku tunapaswa kuwa tunajievaluate.
Okay.
Unajifanyia mwenyewe tathmini kwamba umepanga A, B, C na umefanikisha labda A na B, C hujafanikisha, au umefanikisha B tu, C au hujafanikisha kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba haujafeli. Huo ndio ukweli. Kama umeweza kuachieve hata moja, wewe umepiga hatua, na hiyo inakupa nguvu ya kuendelea zaidi.
Yeah. Umepiga hatua.
Na pia kama umefeli kabisa, hiyo haimaanishi kwamba umefeli, yaani bado una nafasi ya
Okay. Oh, unatutia moyo I say. Hata kama umepata sifuri bado hatujafeli.
kabisa.
Yaani umepiga
Yeah, yani cha msingi unapaswa urudi nyuma uangalie umefeli, udondoka wapi, uanze upya tena.
yale malengo unayahamishia mwaka mwingine.
Yeah, upasi kupostpone malengo. Yaani ni kosa kubwa sana. Na ndio maana watu wengi hatufanikiwi kwa sababu ya kupostpone.
Tuna mtazamaji wetu kutokea Njombe, wacha tumsikilize.
Na okay.
Karibu. Naona upande wa simu hauko sawa sawa, ukiwa sawa karibu sana, na nambari itakuwa hapo katika runinga yako uweze kuchangia na sisi tukiangalia jinsi ya kujiwekea malengo na kuyatekeleza. Maana watu wengine hatujui ya muda mfupi yako wapi, tunachanganya na ya muda mrefu, lakini la muda mrefu langu mimi linaweza likawa la muda mfupi kwa mujibu wa mchumi humu ndani. Kwa hiyo narudi kwake. Yes. Tulikuwa tunaangalia katika kujitathmini zaidi.
Okay.
Mimi naweza nikasema kwamba du, mwaka huu mimi sijafanya chochote. Kwa hiyo bado nijipongeze kwamba nimefaulu kinamna gani hasa?
Okay, ni kwamba siku zote yani kuna utaratibu ambao huwa upo siku zote ni kwamba as long as you are alive, you are somebody. You have done something. Umeona?
Hayo maneno, yani kama tuchukulie hicho unachokizungumza kwamba kwa vile unaishi, ehe, wewe ni kitu. Tunatiana moyo, unafahamu.
Kabisa.
Hebu tuende kwenye uhalisia. Tuende.
Unaweza usio kabisa, unaweza ukawa hujafanikisha chochote katika mipango yako yote.
Yeah. Ehe.
Lakini kuna kitu fulani umefanya. Mimi na uhakika. Huwezi yani labda umekufa, lakini kama uko hai, kuna kitu fulani umefanya hata kama ni nje ya kile ulichokuwa umekipanga.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo upasi kukata tamaa kwamba mimi labda si kitu au siwezi kitu. Yaani unapaswa kupata nguvu ya kuweza kupambana sasa na ile mipango yako iweze kufanikiwa pale mbele.
Yeah. Na tukirudi tumeongelea sana katika masuala ya elimu zaidi na mipango kwa ujumla. Lakini kwa mtu ambaye sasa hivi ni Tanzania ya viwanda, tunasisitizwa tuwe na viwanda, na kiwanda sio unakurupuka tu kiwanda kikubwa, unaweza kaanzia hata kidogo kidogo. Tumeona mjasiriamali hapa katika habari zetu akiwa yeye ameanza kidogo na sasa hivi anakuwa.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye anaanzisha kiwanda sasa hivi anataka kuanzisha kiwanda, afuate mbinu zipi ili at least hata hicho kidogo akipate?
Okay, swali zuri. Ni kwamba siku zote yani huwa napenda sana kutoa mfano wa uumbaji wa ulimwengu. Umeona?
Okay.
Kwamba unaona kwamba ukiangalia dunia ilivyokuwa kubwa huoni mwisho wake. Lakini maandiko yanatuambia kwamba dunia yote imetengenezwa kwa neno tu. Umeona? Neno tu moja.
Da.
Umeona? So what is existing sasa hivi imekuwa made from something that did not exist. Umeona? Kwa kama una mawazo ya kutengeneza kiwanda kikubwa, sawa? Labda kiwanda cha nyama kikubwa sana. Anza na bucha. Umeona?
Okay.
It's okay. That's how things start. Umeona? Unapoanza na idea ndogo ya chini, usirudi nyuma au ukaenda kujiweka sawa na wale ambao wako pale. Kama una lengo la kutengeneza kiwanda, hiyo idea yako ya chini pambana nayo uweze kuinuka mpaka pale itakapofika mwisho. Kwa sababu wengi ambao wameisha viwanda hawakuwa na mtaji mkubwa. Yaani huo ndio ukweli. Ukisoma wote ambao wamekuja kugundua vitu vikubwa hivi ambao tunavitumia sasa hivi, hawakuwa hata na shilingi 10 wengine. Lakini wameanza na ameangalia mazingira yanatoa nini, akatumia hayo mambo ambayo yanatoka katika mazingira ya kutengeneza vitu ambavyo tuko navyo sasa hivi. Kwa hiyo mtu hupaswi kukata tamaa. Kile kidogo ulichokuwa nacho kikuze, cha msingi uwe na vision, uwe na focus. Hiyo focus yako uendelee mpaka mwisho.
Nikikuangalia ni kijana. Vijana wengi ukiuliza kwamba unataka kutoka, nataka kufanya mradi fulani, atakwambia sina mtaji. Mtaji ni nini hasa? Maana na mtaji ukizidi kuuliza zaidi utagundua kwamba mtaji ni hela.
Ni hela, yes.
Sasa hebu tuambie mtaji hasa ambao mtu anahitaji aweze. Unaweza ukasema mimi hakuwa hata na hela, lakini alikuwa ana kitu.
Sawa.
Sasa hebu tueleze huo mtaji uliofichika ambao sasa vijana wengi tukisema mtaji hapa ni hela.
Asante sana, swali zuri. Kuna msemo unasema money follows vision, kwamba pesa inafuata maono, si ndio?
Okay.
Kama hauna maono, kama mtu ambaye anakuambia sina mtaji, ni mtu ambaye ana maono. Kama una ndoto, kuna sehemu fulani unaona, kuna kitu fulani unakiona mbele yako, sawa? Yaani pesa itakuja yenyewe kufuata hayo maono. Yaani ndio hiyo ndio formula, sawa? Kwamba kama mtu unatamani kufikia sehemu, unatamani labda siku moja kuwa na kampuni kubwa labda ya usafirishaji, huna hata baiskeli, umeona? Upasi kuanza kujifikiria kwamba Mungu wangu nitafanyaje? Sina hata shilingi 10 ya kununua baiskeli, sina nini. Umeona? Wewe ingia kwenye mstari wa kile ambacho unataka kukifanya. Katika nani mstari huo unaweza hata ukakodi baiskeli ya mtu kwa unaendesha baiskeli. Lakini katika kukodi baiskeli ukakutunza hela ukanunua pikipiki, ukanunua gari, ukanunua gari nyingine, gari nyingine, nyingine, tayari umeshafika kwenye usafirishaji.
Bwana, hicho unachokizungumza bwana, watu wa Uchagani wanacho.
Umeona?
Akifungua duka hapa, kwanza wengi wanalalaga mle mle, yani unajua kiduka kidogo.
Kidogo.
Alafu baada ya mwaka utakuta duka limekuwa, alafu kwanza kahama pale au kaongeza frame.
Yes. Kabisa.
Kwa hichi ndio unachokizungumza.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Mtazamaji, utatupigia nambari ya simu katika mjadala wetu wa siku hii ya leo, jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza. Tunaangalia malengo tofauti tofauti. Wewe unataka kwenda shule, unataka kujenga nyumba, unataka kuoa pia. Tutarudi na swali hilo hapa, mtu anatakiwa kuoa afanyeje? Unaingia katika familia, majukumu ndio hivyo, mwisho utachemka huko mbele kwenda kusoma masters. Lakini haya yote pia ingia katika eatv.tv au ukurasa wetu wa Facebook. Endelea kujadili kule na sisi, comment yako itakuwa na thamani. Tunaenda mapumziko, tukirudi bado tuko katika mjadala, usiondoke. Asante kuwa na sisi, ni mjadala Hot Mix leo tukiwa siku ya kwanza na ya mwaka wa 2018 tukiangalia jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza. Tunaweka malengo mbalimbali. Kwa mujibu wa mchumi Mutabuzi humu ndani anasema yeye hata ukiweka malengo usipoyatimiza, lile wazo tu kusema nimeweka malengo nao ni ushindi. Kwa hiyo lakini mimi namwambia, mimi naona kama unatupa moyo tu, bora tushinde tu. Sisi tutekeleze kama matano matatu hivi inakuwa nafuu. Lakini yeye ndo mchumi kasema hivyo. Mimi tena ni nani Belinda hapa mtangazaji. Narudi kwake, kuna malengo mbalimbali. Wengi mwaka huu hapa na hata tumemaliza huko, watu walikuwa na malengo ya mwaka 2017, naoa, naolewa. Na mwaka huu watu pia malengo yao yapo na vikao saa nyingine vinaendelea. Hebu tujuzane, mtu akitaka kuoa sasa hivi ama kuolewa afanye nini ili kutimiza malengo yake? Maana utakuta magrupu ya WhatsApp, magrupu huko Instagram, kama una marafiki zako, Facebook, ni hatari kuomba michango.
Asante sana. Katika vitu ambavyo sasa hivi vina drain pesa, yani vinatoa pesa nyingi sana mfukoni, ni michango ya harusi. Huo ndio ukweli kwamba tumekuwa na madeni mengi sana ya kuchanga harusi nyingi. Unakuta mtu kwa mwezi ana mchango wa 300,000, 400, 500,000. Mtu yani ni watu tu wanataka kuchangiwa kwenye harusi. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba mwisho wa siku anayeumia mara nyingi ni huyu ambaye anakuwa na michango mingi sana. Sababu kuna sehemu nyingine unaweza ukakataa kutoa mchango ukaonekana kama mchawi labda au kama mtu mbaya.
Ukaonekana unaweka kauzibe na unaweka kikukuta hutachangiwa.
Yapo, unaweka kauzibe. Ya hutachangiwa. Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea, nchi ambazo zimekaa kibepari zaidi. Kwa mfano nitoe mfano mzuri wa wenzetu Kenya pale. Mimi nimekuwa nafuatilia sana harusi za Kenya. Nimeona kitu fulani special. Yaani wao harusi wana value sana ikiwa kanisani. Ikija huku wana namna fulani ambavyo wanavyoifanya.
Kwenye kula kula.
Yes, wanaifanya katika namna ambayo itakuwa very simple. Umeona? Mtu anaweza akafanya nani sherehe kanisani pale, akatoka pale akaenda na familia yake, wakakaa familia tu akapata dina, harusi imeisha. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajitahidi sana kuangalia hili jambo kwamba lina affect vipi watu wanaochanga sana. Umeona? Kwa hiyo point ni kwamba kabla hujaamua kuolewa au kuoa, jipange. Yaani ni jambo ambalo ni la kawaida. Tujipange kwamba mtu uhakikishe kwamba umeweka kitu fulani cha maana ndio uambie wenzako wakusaidie. Umeona? Sio kwamba unategemea watu kwa 100%.
Watu wataumia sana.
Yaani sherehe yako inafanyika let's say sherehe ya milioni 20. Kwa hiyo yote unategemea michango kutokea nje.
Yeah, hiyo ni tatizo.
Au bwana harusi, tuchukulie hayo malengo sasa. Bwana harusi akiwa na, au bibi harusi kwenye send off yake akiwa yeye ana milioni 3 kwenye milioni 20 ni mbaya.
Sio mbaya sana, lakini bado naona kama bado ni ndogo.
Milioni 17 zitoke nje.
Yeah. Labda kama okay, siku hizi naona kuna kitu kizuri kinatokea kwamba familia inaweza ikakaa ikapanga kwamba bana sisi tutakava 50% ya budget. 50 watoe watu wa nje. Ni kitu kizuri. Umeona? Au labda tutakava 75%. 25 watu wa nje. Umeona? Kuna harusi nyingi sasa hivi watu unakuta mtu anakupa tu kadi. Unakwenda tu bure.
Okay. Oh.
Kitu ambacho ni kizuri sasa hivi kinaanza kutokea.
Yes, lakini sasa kama sherehe watu sasa hivi utakuta watu 300, watu 250, watu 200 kwa bajeti ya mtu sahani 10,000. Unafikiri tunatakiwa tubadilike kwa kiasi gani ili tuweze kutimiza yale malengo mengine ambayo ni ya muhimu, kujenga nyumba, kununua gari na vitu kama hivyo?
Yeah, nafikiri mimi jambo sahihi yani ni kuwa na positive mindset katika swala zima la ndoa. Ujue mtu kuna mwingine asipochangiwa huwa anajihisi vibaya. Umeona?
Okay.
Lakini ukiwa na ile mindset kwamba ninafanya sherehe kwa ajili ya watu ambao wameniunga mkono, hata kama ni 10 wanatosha, hao hao mkafanya tu sherehe pamoja mkamaliza, hiyo kitu inasaidia sana kupunguza hizi gharama ambazo hazina maana.
Hao hao wanatosha.
Umeona? Kwa hiyo yani kama umetarget watu 100 akakupa mchango wa watu 100, basi wanatosha. Fanya tu sherehe
Kuna sherehe watu inachemshwa chai tu, bi harusi yaka unatoka na zinadumu alafu.
sana. Kwa mfano kama ndugu zetu Waislamu ndio wana huo utaratibu ninaupenda sana.
Sasa kwa nini tutake
Na harusi ya Waislamu haina gharama.
Kwa unataka kuniambia Mutabuzi hapa tayari una jiko lako kutoka upande wa pili. Kutoka upande wa pili.
Hapa ni mtazi.
Mtazamaji, hebu tupigie simu tuambie malengo yako na umejipangaje na yapi yalishindikana 2017 ndicho tunachojadili, lakini ni malengo tofauti tofauti. Tumelikita kuoa zaidi kwa sababu linaletaga athari zaidi katika masuala ya ujasiriamali. Utakuta oh, hichi kipato nilichokipata 100,000 ya mwezi huu, 50,000 mchango wa harusi, 50,000 ndo nikabusti biashara. Unaona? Alafu sasa biashara ikiumba, anakuja unatoa kwenye faida unaenda kuchangia harusi. Kwa hiyo lazima tuzungumze masuala ya kuoana.
Kwa kweli.
Yeah, na huu mwisho wa mwaka huu zimepita nyingi.
Sana.
Yes, kwa hiyo tuambie na wewe huko unalionaje hilo tuweze kutafakari wote. Lakini pia kwa ujumla wake, tukirudi, tunarudi sasa kwenye ile malengo hasa ya kutupa kipato cha ujumla wake.
Sawa.
Mtu anaweza akawa na vitu vingapi na akaweza kuvitekeleza? Wewe tu kwa achana malengo marefu mafupi. Anaweza akawa na vitu vitatu. Kama mimi naweza nikasema mwaka huu naweza nikawa nitaanzisha duka, nitajenga nyumba, nita nani, inakuwaje kwaje niweze kufanikiwa?
Sawa. Okay, swali zuri sana.
Na lengo lingine.
Ni kwamba kuna kati ya vitu ambavyo vinasababisha watu tunashindwa kutimiza malengo ni ile inaitwa multiplicity of plans. Mtu unakuwa na plani kama 100, unataka kutimiza kwenye mwaka mmoja. Mwisho wa siku unakuta hata hujatimiza hata hii hata moja.
Moja.
Lakini ukiwa na plani chache ambazo ziko achievable, yaani ni plani chache ambazo zinaweza kutekelezeka, hapo lazima utafanikiwa. Umeona?
Zipi hizo?
Yaani ni bora, okay, inategemea na mtu na mtu, na pia inategemea na ukubwa wa plani.
Okay.
Kwa sababu tuna plani za aina mbili, za malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Malengo ya muda mrefu hazipaswi kuwa, yaani zikiwa nyingi sana zisizidi tatu. Yaani ningeshauri tu hii kwamba tuanzie hata hapo. Walau, yeah, hata tatu walau.
Ni tatu at least.
Umeona, ambazo ni unaona ni kubwa sana. Hii kwamba uweze kuzimonitor vizuri. Za muda mfupi zinaweza zikawa hata tano walau, kama inategemea pia na wewe
Kipato chako na ukubwa wa familia na majukumu.
ya kipato chako na wewe umejipanga vipi. Yeah, majukumu. Walau tano za msingi unakoma nazo mpaka zinatimia. Isipotimia hizo baki unazibeba na nazo mpaka mwaka unaofuata.
Mwaka unaofuata.
Kama theory ya uhasibu tu kawaida.
Sio wale wasibu wanasemaje?
Una carry forward. Yaani kama umetoka na huku, umetoka na loss mwaka uliopita, unaichukua na kuja nayo, unaanza nayo.
Unaichukua losi unakuja nayo.
Ndivyo inavyokuwa.
Hey, na basi hapo tukiangalia muda wetu unaelekea ukingoni zaidi, kwa kuwashauri hasa vijana ambao ndo nguvu kazi ya hili taifa, na ndo tunahimizwa Tanzania viwanda, na pia watu wote wenye nguvu ya kufanya kazi.
Yes.
Hebu tugaie huo usio wa kupanga malengo yanayotekelezeka, tuache sio vyuma vimefanyaje, tuache hivyo.
Sawa. Sawa. Asante sana. Kwa kijana ambaye unaniangalia wakati huu, kwamba ningependa kukutia moyo kwamba kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Sote hapa tulipo tuna mapungufu yetu na sote tuna sehemu zetu ambazo tuko tuna nguvu, lakini mwisho wa siku kila mtu ameumbwa akiwa na uwezo wa kutimiza malengo, kwa sababu sote tuna uwezo huo. Nakumbuka mimi mwezi wa 7 nilikwenda kwenye kulikuwa kuna kongamano moja ilifanyika Kigali la vijana wa Afrika. Yaani kwa kweli kuna kitu nikipata cha maana sana. Kwenye ya, nilienda nimeandika, nilikuwa nimeandika paper.
Okay, chap chap.
Nilifika pale jamaa nani, kuna president wa Afrika wa vijana akasema miaka yote iliyopita tumekuwa tuna discuss kuhusiana na jinsi ya kuwasaidia vijana na nini na nini na nini, lakini nothing is taking place. Sema sasa hivi hatutaki resolutions, tunataka action. Umeona? Kwa hiyo ile paper yangu siku ya kuwakilisha. Kwa hiyo vijana, yes, vijana sasa hivi it's time, acha maneno.
Ukaona noma. Acha kulalamika kwa kifupi.
Yeah, acha maneno, acha maneno, yeah.
Asante sana Experius Mutabuzi Mchumi kwa kufika, na asante pia mtazamaji kwa kuwa na sisi kuanzia saa 1.
Pambana. Asante sana.
Anasema asante kwa kipindi cha kwanza cha Hotmix kwa mwaka wa 2018. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa. Kwa niaba wote walioandaa show, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.